Wananchi, kwa namna ilivyo sasa, hapa mnada utaanza kufunguliwa. Tunaendelea kufanya taratibu mnada uendelee wa kila siku au mara moja kwa wiki. Lakini pia kuna mikopo inatolewa na serikali kupitia halmashauri ya wilaya ya Misungwi. Tumeweza kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi kwa eneo hili la Nyashishi zaidi ya milioni 30. Vijana wamepata mikopo, wamama wamepata mkopo, lakini katika vijana ni makundi mawili. Kwa maana vijana peke yake wamepata milioni 20, lakini wale wamama wamepata milioni 10. Kwa hiyo kauli yangu ambayo naweza kuisema kwamba eneo hili tunakaribisha, fursa ziko nyingi sana ambazo kuna mazao mbalimbali kupitia vile vitengo 14. Wananchi wanaweza wakapata huduma rafiki, lakini kuhakikisha ulinzi na usalama upo, lakini serikali inaendelea kuhakikisha kwamba miundombinu yote inatengenezwa kikamilifu na mazingira safi ya utendaji kazi katika swala zima la uwekezaji.
Lengo kubwa la sherehe hii ni kuitangaza soko letu la wakulima kuwa soko kubwa sana ndani ya wilaya ya Misungwi. Lengo tunaosema kwamba kuitangaza soko hili, kuna fursa nyingi ndani ya soko letu. Maana soko hili ndio inaingiza nyanya nyingi sana ndani ya jiji la Mwanza. Soko hili lina vitengo 15. Vitengo hivi vyote, kuna kitengo cha nyanya, kuna kitengo cha matunda, kuna kitengo cha pilipili hoho asubuhi wakulima na wafanyabiashara, kuna kitengo cha machinga, kuna kila kitu, kuna kitengo cha kuku, kitengo cha samaki. Lina eneo kubwa ambayo ikabeba wafanyabiashara hata 4,000. Soko hili lina wafanyabiashara ambao ni halali wenye vizimba 968 na wanaokaa hapa sokoni ambao wanapatikana muda wote, kuna wafanyabiashara 1,000 na 1,011. Hawa ndio wafanyabiashara halali. Soko hili lina magari ambayo yanatoka jiji la Mwanza, wilaya ya Nyamagana, Ilemela, ambayo yanakuja hapa kwa ajili ya kubeba wafanyabiashara. Kwa hiyo tunakaribisha wafanyabiashara wote Tanzania nzima ambao wanataka kuja kuwekeza hapa. Tunashirikiana na serikali yetu. Pia serikali ya Mama Samia imewezesha sana wajasiriamali. Kuna mikopo ya asilimia 10 watu wamepata. Kuna mikopo ya bei nafuu sana inatoka kwa CRDB watu wamepata sana. Kuna mikopo ya NMB tunaendelea kuboresha ili watu waepuke na kausha damu. Kwa hiyo sisi kama viongozi, lengo kubwa ni kutengeneza soko hili ili halmashauri ya Misungwi ipate mapato sana, na pia tunaomba.
Mimi nimefika hapa 2018, palikuwa hamna biashara yoyote kabisa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumepambania hili soko mpaka sasa hivi tumenufaika nalo. Tunafata biashara zetu, tunauza, sio kama mwanzo. Lakini sasa hivi tuna uwezo wa kuuza hata kwa siku. Tunaweza kwa mfano mimi ni muuzaji wa ndizi. Naweza nikavundika hata mikungu kuanzia 20 ikaisha hata kwa siku, lakini mwanzoni ulikuwa ukiuza hata ni mkungu mmoja, miwili, saa nyingine biashara zinaharibika. Tulitaka na kukata tamaa, lakini kupitia na uongozi wa serikali ya kijiji, pia mheshimiwa diwani ambao ni mstaafu mpaka leo, kwanza alitushika mkono wakati tunafika mahali hapa, akiwemo na mkuu wa wilaya, walitushika mkono kwa kweli, hatuna cha kuwalipa, bali Mwenyezi Mungu ndiye atakaye. Kwa mfano kama makundi haya wanawake kupata hii mikopo, na mimi ni mmoja wapo, tumeipokea na mpaka sasa hivi tunanufaika nayo. Nadhani hata aliyeniona hata mwanzoni nadhani anaweza kucheka, na ndio maana mpaka mtu akiniona sasa hivi anasema hivi ni wewe, kwa sababu nina amani. Mikopo ya kausha damu sina. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunanufaika, bado kuna mikopo mingine inaendelea. Kwa hiyo tuna amani na hili soko na tunafanya biashara, na waendelee kutushika mkono kwa vile vitu ambavyo mpaka sasa tunavihitaji kwa wakati, kwa sababu tunapokuwa tunafanya biashara tunahitaji tukae sehemu ambayo ni nzuri, ambayo ina amani, ili tuendelee hata watoto tutakaowazaa na vizazi ambavyo vinaendelea kuja.
Limekuwepo kwa muda mfupi, lakini limeleta maendeleo kwa mtu mmoja mmoja. Limepunguza watu kuiba, limepunguza watu kuwa vidokozi. Watu wamejiajiri na pia wanapata stahiki zao za kila siku, yani riziki, ili kujikimu katika maisha yao. Tunamshukuru sana Mama Samia. Mama Samia katika ziara zake anapokuja Mwanza, anatia mkono katika hili soko la Nyashishi ambalo liko katika wilaya ya Misungwi. Tunamshukuru sana Mama Samia. Nafikiri bila yeye ili soko la Nyashishi wilaya ya Misungwi lisingekuwepo.